Baba wasaidie, Baba wasaidie, Baba wasaidie.
Thamani. Leo hii watu unakuta anaenda kununua nguo, kifua kipo nje na mabega yapo nje, na anasema nguo ya thamani. Biblia imekataa, imesema hivi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Nataka nikwambie kwamba nguo ya thamani ni ile ambayo inastiri mwili wako. Wewe mwanamke wa kilokole unayevaa kimini, wewe mwanamke wa kilokole unayevaa suruali, wewe mwanamke wa kilokole unayefuga makucha ya bandia, wewe mwanamke wa kilokole unayechubua mwili wako, na kuambia kwamba hivi, jitofautishe na dunia. Dunia iache iende dunia. Wewe ni mtu wa Mungu, geuka, acha dunia. Wewe nenda kwa Mungu wako, ufuate kile Mungu anataka. Na Biblia imesema ya kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Leo hii mpaka tunaona ya kwamba wanaume nao wanavaa sketi. Nataka nikwambia kwamba hivi, hayo ni chukizo mbele za Bwana. Yaani licha umeacha miungu, umeacha mapepo, umeacha mizimu, sijui umeacha nini. Hayo sio matendo ambayo Mungu atakufanya wewe aache kukuhukumu, bali kitu kidogo sana kitakuja kukuhukumu. Inawezekana leo hii unasema kwamba mbona nipo kwa Mungu, sijazini, sijaiba, sijasema uongo, eti mapambo tu yanikoseshe mbele za Bwana. Hizo piko unazopaka kichwani kwako na hizo denge unazonyoa leo hii, mpaka watumishi wananyoa denge, wananyoa paki. Nataka nikuambia kwamba hivi, hayo yote ni chukizo mbele za Bwana. Inahitajika ugeuke mwanadamu. Kanisa lijitofautishe na dunia, dunia ijulikane na kanisa lijulikane. Tunaposema kwamba umeokoka, ujulikane kutoka mwilini mpaka ndani moyoni, sio ndani alafu nje ni mchafu. Nataka nikwambie kwamba hivi, tutabaki tunasema kwamba tunasali na tumeacha dhambi, lakini siku ya mwisho jehanamu unakuja kuingia kiurahisi sana, na unakuja unaanza kujiuliza kwamba Mungu, kwa nini mimi nilikutumikia? Ndio lengo la Yesu kusema kwamba sio kila mtu asemaye Bwana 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 ataingia ufalme wangu, ataingia katika ufalme wa mbinguni, hata ulisi, bali yeye yule ambaye ayatendaye mapenzi ya Bwana. Nami nasema kwamba haya mapambo ya dunia, wewe mtumishi, achia dunia. Na wewe unayenunua, mwanaume unanunua suruali ambazo zinabana mwili wako, unanunua suruali ambazo zimeandikwa tetema, unanunua suruali zimeandikwa kanyaga, ambazo suruali zenyewe hazieleweki, hazina hata utukufu wa Mungu. Nami nasema kwamba kanisa inahitajika ujitofautishe na dunia. Kanisa, usije ukaenda motoni. Kanisa, kuna watu wengine wanahitaji kuokoka, lakini kanisa umekuwa mjinga, unafanya mambo ya kipumbavu mpaka watu wanasema kwamba ni heri nikabaki hivi hivi kwa sababu yako kanisa. Kanisa, jitofautishe na dunia, ili watakapoona wa dunia wajifunze kwako. Kanisa, usijifunze kwa dunia. Kanisa, jifunze kwa Mungu. Kanisa, jifunze kwa Mungu. Leo hii waimbaji wameacha ule utukufu wa Mungu, wanaimba kwa ajili ya pesa, na ndio maana wamefuata dunia. Wameona dunia kwamba ina manufaa mengi, dunia ina pesa nyingi. Nataka nikwambie kanisa, utapotea kanisa. Kanisa, geuka wewe. Hasa mwanamke, mwanamke umetekwa, mwanamke unavaa hizo suruali za nini mwanamke? Mwanamke, sio mavazi yako hayo mwanamke, utaenda motoni mwanamke. Mwanamke utaenda motoni, nakwambia. Biblia inakwambia kwamba vaa mavazi yenye kusitiri mwili wako, vaa mavazi ambayo hayaleti anguko la dhambi la kuwaza. Mwanamke unayevaa suruali, umbo lako linachorwa, unasababisha dhambi ya uzinzi, unasababisha dhambi ya uzinzi mwanamke. Hilo wigi unalovaa mwanamke litakupeleka motoni. Mwanamke unayechubua mwili wako utaenda motoni. Mwanamke unayeua viumbe hai vya Mungu aliye hai. Mwanamke umeweka uzazi ambao unaua viumbe vya Mungu. Mwanamke, nakwambia geuka, utakufa. Mwanamke, kanisa, naongea na kanisa leo, si wapondi wapagani, leo naponda kanisa. Hivi humo kanisani humo matendo gani ambayo tunayatenda dunia ijifunze kwetu? Yaani wa dunia ndio wanasema kwamba bora hata mimi. Hivi kanisa umekuwaje kanisa? Nani wa kusimama mbele za Bwana? Penda sana wimbo. Nani? Nani wa kusimama mbele za Bwana? Kama ndio hivyo, nani atasimama mbele za Bwana? Kanisa. Kanisa. Nani atasimama mbele za Bwana? Timotheo anaendelea kuongea. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 anasema kwamba bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Mstari wa 11, mwanamke anajifunze katika utulivu akitii kwa kila namna. Mstari wa 12, simpi mwanamke ruksa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu. Mwanamke geuka, wewe ambaye leo hii haujaacha mapambo ya dunia, geuka. Leo hii mpaka wanawake wa kichungaji jamani, wanavaa suruali, na mbaya zaidi unakuta eti amevaa suruali alafu ameweka na kanga, amejifunga na kanga. Nataka nikwambie hivi, hilo ni chukizo mbele za Bwana, ni chukizo. Kanisa kama kanisa, hizo nywele hivi, hizo nywele unazoziunganisha, unajua zinakotoka? Eti wewe mwanamke, unajua zinakotoka hizo nywele? Nataka nikwambie hivi, ni chukizo mbele za Bwana. Injili ya kweli wameacha watu, wamekimbilia injili ya mashetani. Siku za mwisho mafundisho ya mashetani ni mengi, injili ya kweli imeachwa. Jamani, injili ya kweli imeachwa. Hayo mawigi unaovaa ni chukizo mbele za Bwana, na unayeua viumbe vya Mungu kwa jina la Yesu ni chukizo mbele za Bwana. Mwanamke, ujue kwamba una vita na shetani, na wewe ndio shetani anakutumia kuangusha kanisa, kuangusha wachungaji, kuangusha washirika, kuangusha watumishi. Nataka nikwambie mwanamke, geuka. Kanisa tujitofautishe na ninyi ambao kanisa limefuata mapigo ya dunia. Hizo nyimbo zao wanazoziimba hazina hata utukufu wa Mungu. Nataka niseme kwamba kanisa jitofautishe na dunia, na Mungu atatuonekania, kwa sababu tukimfuata Mungu anavyotaka ndivyo tutakavyotenda. Nami nasema kwamba haya machache, Mungu wangu na Baba yangu, naliinua jina lako na kulitukuza. Pokea sifa na heshima na utukufu, maana hakuna aliye zaidi yako. Baba, mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu na Mungu usiyeshindwa, katika utukufu wako na katika uweza wako hakuna aliye zaidi yako Yesu. Katika utukufu wako naliinua jina lako na kulitukuza katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba tujalie kanisa lisimame katika msingi na kanisa lifuatilie ambayo yale Mungu na yahitaji tuyatende katika utukufu wako, katika uwezo wako. Nikiomba kwa haya machache, na hata wale ambao Mungu amefumbwa akili zao hazitambui ya kwamba haya mafundisho wanaona ni ya kipumbavu, ya kwamba eti nywele tu niende jehanamu, eti ya kwamba tu kujipamba tu niende jehanamu. Nakwambia hivi, kwa utukufu wako Bwana Mungu wa Israeli, naomba Bwana ufungue ufahamu zao, ufungue mioyo yao, ili kanisa lijitofautishe na dunia katika jina la Yesu. Mungu tusaidie. Nani wa kusimama mbele zako Baba? Tusaidie.
Kuna mijitu inasadikika kuwa ndio imeshikilia makanisa na wachungaji imewaweka kwenye viganja vya mikono. Hata ifanye dhambi kubwa za kuonekana kiasi gani, wachungaji hawawagusi. Walishamwacha Yesu zamani, wamekaa tu kusifia madhehebu. Na ukienda huko nje, habari zao mbaya zipo kila sehemu. Amezalisha pale, amezini pale, ametoa ujauzito pale, ametoa rushwa pale, lakini wachungaji wamekaa kimya, hawasemi. Mungu akituinua sisi tuseme, wanaanza oh, mnatukana dhehebu letu, sisi ndo tuliwalea. Kama Samueli alimlipua Eli ambaye alimlea miaka yote hekaluni, sembuse mimi kuwalipua ninyi. Biblia imesema adumuye katika kutenda dhambi mkemee mbele za wote, ili wengine waache, waogope. Lakini hili andiko leo kanisani halitumiki. Watu wanadumu kwenye kutenda dhambi na hawakemewi. Wanazini, wanachafua mabinti, wanachafua vijana, wanafanya uharibifu makanisani, hawaguswi. Lakini pia Biblia ikasema kwamba mtu aitwaye ndugu ambaye anajihusisha na madhambi, mambo yasiyofaa, hata salamu msimpe. Lakini leo makanisani hakuna. Leo hii ukitaka kushikilia kanisa uwe na pesa. Ukiwa na pesa umemaliza. Hata uzini hadharani juu ya madhabahu utaambiwa tu wewe ni kiungo muhimu kwenye kanisa, adui alikupitia bahati mbaya. Utaongozwa sala za toba za kisanii sanii, alafu utaambiwa endelea na huduma, endelea na kufundisha, endelea na kuimba, endelea na kuhubiri. Ndo principles ambazo zimepandwa kwenye makanisa. Nadhani waambie ule upentekoste wa zamani utaenda hivi hivi huku unakufa. Ni makanisa machache yanayojitambua ambayo yatabaki na uwepo wa Roho Mtakatifu mpaka siku ya mwisho. Lakini ninyi mliozoelea usanii, ninyi wachungaji mliozoelea usanii, kukumbatia kumbatia dhambi, kulea, kwa sababu hiyo mijitu ndo inadhamini mikutano, hiyo mijitu ndo inadhamini matamasha makubwa makubwa. Waimbaji wakitaka kwenda kurekodi yenyewe ndo yanajitolea fedha ama studio zao. Kwa mnakaa tu pale mnailealea tu, mnaikumbatia kumbatia. Oh, fulani akiondoka idara ya vyombo inakufa. Fulani akiondoka idara ya wamama inakufa. Fulani akiondoka sijui idara ya watoto, idara ya vijana inakufa.
Tuache tu magugu na ngano vikue pamoja. Wewe nadhani hilo andiko wakati Yesu anasema acheni magugu na ngano vikue pamoja, alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kwamba magugu nao yaendelee kuparticipate kwenye huduma? Eh? Unawezaje kulishwa na mtu mchafu, ukalishwa neno, ukalishwa wimbo na mtu ambaye ni mwasherati? Unawezaje kulishwa? Kwa sababu kiovu hakitoi chema, isipokuwa chema kinatoa chema, na kinywa cha mtu yanena yaliyoujaza moyo wake. Biblia imesema zinaa isitajwe kwenu, lakini leo zinaa zinatajwa makanisani. Vijana wanakaa wanasema mabinti wa kanisa lile wote tumewapitia. Watu wanasema vijana wa kanisa lile ndo tunashiriki nao kwenye madisko huko, kwenye mambo ya duniani wapo. Wamama wa ile kanisa na wababa ndo tunakwenda nao kwenye ibada za wafu na matambiko. Dhambi leo inatajwa makanisani, kitu ambacho kilikemewa nyakati za Biblia. Kina Paulo walisimama wakakemea, na kuna wakati Paulo alimlipua Petro mbele za washirika. Yaani licha ya ukuu aliyokuwa nao Petro kwenye masuala ya kiroho, bado Paulo akamkemea hadharani, na maandiko yanasema alimkemea kwa sababu ile dhambi aliyokuwa akiifanya ilikuwa inastahili hukumu. Leo hii kwa nini maaskofu wenu wanakosea na hamuwakemei? Wachungaji wenu wanawakosea na hamuwakemei? Eti oh, nasubiri nikutane naye ana kwa ana. Mpaka ukutane naye ana kwa ana ni mwaka mzima, process ni ndefu, na tayari uharibifu huo aliyoutoa unaendelea kusambaa huku. Kama mtu alidanganya watu public, na yeye anatakiwa kukemewa public. Hiyo ndo kanuni. Kwani Petro unafiki wake si alikuwa anaufanya mbele za watu, na Paulo naye akamexpose mbele za watu. Hiyo ndo kanuni ya kimungu. Wewe unasubiri eti mimi nina hekima sana na nasubiri nimfuate. Kamfuate wewe, mimi nitamgonga kwa mujibu wa sheria. Dhambi isitajwe makanisani, iwe ni zinaa, iwe ni uasherati, iwe ni kutoa mimba, iwe ni rushwa, iwe ni uharibifu, usitajwe makanisani. Leo hii mtu akiwa na pesa kesha zini na wanakwaya wote, kesha zini na wabinti wote na wake za watu mu makanisani wote, kesha tembea nao. Wachungaji wanakuwa malegelege kwa sababu wanawashirika matajiri, wanadhoofika hapo, hawakemei dhambi. Mbona kuna wenzenu wanajitambua? Mna shida gani nyie? Mbona kuna wenzenu wanajitambua ambao licha ya uwepo wa washirika wazito wazito kwenye makanisa yao bado wamesimama kwenye ukweli na kazi ya Mungu inasonga kuliko hata mnavyodanganyana nyie. Sina mwiko mimi wa kukemea, nakemea mtu yoyote na dhehebu lolote, sijali chochote. Kama kuna mwiko wa kuto kukemea ni kwenu, lakini mimi nilishapewa kibali cha kudili na mtu yoyote, na hiyo ndo kazi ya nabii. Nabii hakuchagua mfalme amkemea akiwa wapi. Samueli alimkemea Sauli mbele za watu, mpaka Sauli anajishtukia, anamwambia Samueli, twende pembeni, naomba unistiri mbele za hawa watu. Hiyo ndo kazi ya nabii, ndo kazi ya mtumishi. Wewe ukijiona unajiita mtumishi, una kazi ya kukemea wengine huko nje, ila ya kanisani kwako ukemei. Wewe ni pepo, ilifaa ufungiwe jiwe la kusagiwa shingoni, uende ukatoswe huko baharini. Hakuna kitu nakichukia na kinanikera kama kuona dhambi zinafanyika makanisani na zinahalalishwa. Watu wanavaa kama wapo kwenye madangulo, wanawake wanavaa suruali, wanavaa nguo fupi, wanatembea nusu uchi, wamejikoboa masura yao, utafikiri majitu yanayojiuza. Hakuna kitu kinanikera kama hicho. Alafu tukisema oh, tamaduni si tamaduni, kimeenda kimerudi. Hatuwezi tukafumba macho kwenye takataka za namna hii, ndo zinaleta mapooza ndani ya kanisa. Kuna watu wanaokolewa huko, Yesu anawatoa, walikuwa kwenye uraibu wa masturbation, akili ziliharibika, uraibu wa ngono, akili ziliharibika. Yani akiona tu mapaja ya mwanamke anahangaika. Yesu anamleta kanisani ili apate utulivu wa roho na aponywe majeraha yale aliyoyapata huko nje. Alafu anapofika kanisani, badala ya kupona ndo anakutana na vishawishi sasa. Kwa sababu mtu aliye kwenye dhambi ni kama mtu aliyejeruhiwa na wanyang'anyi huko nje. Sasa anachukuliwa, analetwa kanisani kwenye hospitali ya kiroho ili ashughulike, apate utulivu, ashughulikiwe majeraha yake, aponywe. Lakini ndo kwanza akija huku anakuta watu mititi iko nje, mimapaja iko nje, mitumbo iko wazi, inajiita ni mimba kwaya. Tayari anaanza kureact, mawazo ya zamani anamrudia, anaendelea na masturbation akiwa yupo kanisani, anaendelea na zinaa akiwa yupo kanisani, kwa sababu amekosa utulivu kutokana na mazingira, uhalisia wa hapo. Kwa nini msiyakemee haya? Kwa nini mnayafumbia macho haya? Leo hii hakuna tofauti kati ya watu wa ufalme wa Mungu na watu wa falme za mashetani, wote wanafanana. Na hii ndio principle ambayo kuzimu imeileta ndani ya kanisa.
Kuzimu inakaa vikao, inafanya maamuzi kwamba miongoni mwa vitu tunatakiwa tufanye ni kuingiza dunia kanisani na kanisa kuliingiza duniani, ili kwa kufanya hivyo iwe kufumba na kufumbua, tuwatumbukize hai kuzimu, na hata huyo Yesu wao akija asikute hata mmoja wa kuondoka naye. Hiyo ndo kanuni kuzimu inatumia kila siku, na dunia imefanikiwa kupenya makanisani. Watu hawataki ukweli. Biblia gani na kusapoti uvae nguo fupi, wakati kwenye maandiko anasema wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri? Biblia gani na kusapoti wewe unyoe denge, wakati maandiko yamesema msinyoe denge wala msiharibu pembe za ndevu zenu? Biblia gani inakusapoti wewe kutumia mapambo makorokoro kama kahaba anayejiuza kwenye dangulo? Biblia gani inakusapoti mwanamke uvae suruali, wakati maandiko yanasema kwamba wanawake wasivae mavazi yanayopasa wanaume na wanaume wasivae mavazi yanayopasa wanawake? Sasa mbona mnakwenda kinyume na maandiko, na maandiko yameweka wazi? Au mnasoma Biblia za kuzimu? Pengine hizi Biblia tunazotumia sisi ninyi hamna. Mnasoma Biblia za mapepo mliotengeneza na madhehebu yenu. Lakini mimi ninachofahamu ni Biblia hizi ndo zinatumika na madhehebu ya Kikristo. Sasa kama ni hizi, hilo neno unalosoma unachukulia mzaa, eti hilo ni special kwa ajili ya wana wa Israeli, special kwa ajili ya Wakorinto, special kwa ajili ya Wagalatia. Hilo neno ndo litakuhukumu siku ya mwisho. Kunena kwa lugha kusikudanganye kwamba eti ndo umekamilika. Kufanya miujiza kusikudanganye kwamba ndo umefika top ya kila kitu. Yesu anasema kwenye ile siku kuna watu wataniambia kwamba tulitoa pepo kwa jina lako, lakini nitawaambia siwajui. Wengine watasema tulitoa unabii, na kweli walitoa unabii kwa jina la Yesu, lakini Yesu anasema tokeni kwangu ninyi mliolaaniwa, siwajui. Ni kwa sababu tu ya mambo kama haya. Kuna makanisa yalikuwa yamesimamia ukweli, lakini sasa hivi yameshachukuliwa mateka, wanasali mpaka na wachawi, wanasali mpaka na waabudu shetani, mambo ya kuzimu. Mtumishi yoyote atakayejihusisha na dhambi yoyote tutamgonga kwa mujibu wa sheria. This is Prophet Justin.